Sawa. Nishakueleza na nishakwambia hakuna kutoa pesa humu ndani pasipo ridhaa yangu. Kicho kutoa hapa au kicho kuwasha, kutoa hizi pesa kupeleka sehemu ambayo wewe unajua wewe, aliyekutuma ni nani? Yule ni mama yangu mimi. Wewe anakuhusu nini? Na kama mama angekuwa na shida, angekuja kunieleza mwanae. Haya, kicho kutuma wewe kielele chako yanakuhusu? Mimi nipo. Angenipigia hata simu. Wewe utanieleza. Mshenzi. Wewe mshenzi. Wewe nitamani kufinya. Kwa saizi mazoea yamezidi mpaka tunafuatana kazini.
Hapana mume wangu. Wewe mwenyewe unajua nyumbani hamna kitu chochote. Hakuna unga, hakuna mchele, hakuna mafuta wala mkaa. Na unajua nimeshinda njaa siku nzima ya leo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hela ya matumizi.
Sikiliza. Ulikopeleka pesa yangu huko ndiko uende ukachukua pesa matumizi. Ikiwezekana hata kula uende ukale kule kule.
Lakini mume wangu.
Haya, nyumbani. Nyumbani.
Nikwambie kitu.
Usikilize.
Yaani leo nakumbuka kipindi kile nilivyokuwa ndo nafika hapa kwako. Hata tungekuwa tunaishi hivi kila siku.
Ndio mzomba wako bwana. Kama una maneno ya kuzungumza, uniache nipumzike kidogo.
Sawa. Unajua leo kuacha hela ya matumizi. Kwa hiyo nilienda pale gengeni nikachukua unga, mboga, nyanya pamoja na mafuta. Kwa hiyo nitakiwa tulipe kesho.
Niendelee upuzi wako hapa. Hivi hapo deni yako mimi nahusika vipi? Binafsi nini mimi nayo tuliyofanya? Unashinda kujiongeza wewe mwanamke bwana. Mambo mengine sio mpaka mimi uanze kuniambia vitu kidogo kama hivyo. Sometimes sio kwanza kunisumbua. Utaje kupumzika bwana.
Mama. Unaona umekaa kimya.
Yaani baba,
Ndio.
mimi naona kwa hapa nilipofika inatosha. Baba, yule mwanaume mimi ananitesa, ananipiga, ananidharau, ananizalilisha. Muda mwingine mimi nashinda njaa toka asubuhi mpaka jioni, sijagusa kitu chochote, na yeye wala hajali. Na mkiendelea kuniambia mimi nibaki kule, kuna siku mtakuja kukuta ameniua.
Usifike huko. Usifike huko mwanangu. Kwani unaweza mbali na mimi? Unajua, unaona watu wote wanaishi katika ndoa. Kuna mambo mengi, kuna siri nyingi sana katika ndoa hizo. Mwanangu, vumilia. Kwenye ndoa kuna changamoto nyingi, kuna vikwazo, kuna ugomvi, lakini watu wanayamaliza. Kwa msingi ni uvumilivu, kinahitaji uvumilivu, mvumiliane. Ndio ndoa zilivyo. Sasa usifike kote huko mama.
Tatizo baba, wewe huoni. Ungekuwa unaona anachonifanyia usingekubali baba.
Nisingekubali mimi. Mimi si ndio ninayeona. Kwa nini mwanaume wewe unasema kwamba ni mbaya wakati mwanaume ni mzuri kabisa? Alafu mimi sina shida naye. Kwanza pesa zote ameshamaliza na hakuna anachomdai hata kimoja. Sasa wewe naona kuna kitu. Na hii tabia ya kukaa na majirani, majirani rafiki zako hao inawezekana ndio wanakuchanganya. Maana nyinyi mkija kule nyumbani mkikaa, wakija wenzio masoga si marafiki, mnaanza kusikilizana sikilizana, mara ilikuwa mara ilikuwa, itakuwa ndio umeanza matatizo. Sasa utasema kwamba mbaya, sio anakufanya nini? Mimi siamini. Umeelewa mama? Na utaratibu ni kwamba hapa lazima uende kwa mume wako. Mimi sikupokei. Ninakuambia kavumilie, ndio ilivyo, kavumilie mmeo. Haya atakwisha tu. Lazima uende kwa mume wako. Unaondoka. Taratibu wetu sisi hatuwezi kupokea mwanamke mke wa mtu akae aje kwa wazao katumisha kabisa kila kitu. Sasa mimi nimemaliza. Mimi nachotaka sasa wewe hapa funga miguu yako nenda kwa mume wako. Hapa kwangu. Tumeelewa mama? Zingatia nakwambia. Baba. Msema nenda. Safari njema. Ndio mpata mabwana wazuri, naanza.
No, ndani umekuwa na tabia mpya sasa. Nikitoka na unatoka. Si ndio? Hapana. Haya. Umetoka wapi?
Nilikuwa nimeenda nyumbani.
Umeaga nani kwenda nyumbani? Sina. Hauna majibu. Kwa maana hiyo umeenda huko Kunichafua, si ndio? Mimi nakutesa na kunyanyasa, sikutendei yake. Haya, aliyekuruhusu kutoka hapa nyumbani ni nani? Huwa napenda ninapomuuliza mtu napata majibu, lakini naona hakuna majibu, si ndio? Wakati mwingine hakikisha utoki pasipo ruksa yangu. Ukitoka pasipo ruksa yangu mimi wanijua vizuri. Sawa? Hakuna msiba hapa. Futa machozi. Futa machozi. Kuwa makini. Unajua nini wife? Leo ni siku nzuri sana kwetu. Leo nataka nile chakula cha tofauti kidogo na siku zote. Najua huwezi kunielewa ila taratibu utanielewa. Unajua kila siku binadamu huwa anaenda na mabadiliko. Ndio maana nimekufunga kamba sababu sitaji kusumbufu watu.
Njoo.
Shoga yangu, vipi unaumwa?
Hapana.
Shida nini sasa kama umwa?
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Mume wako huwa anakuingilia kinyume na maumbile?
Hapana, hawezi. Na mimi pia siwezi kubali kuingiliwa kinyume na maumbile. Vipi wewe nakuingiliaga? Shoga yangu, bora uwe muwazi tu, maana huo ni unyanyasaji wa kijinsia na haukubaliki katika jamii yetu.
Ni kweli. Jana usiku mume wangu ameniingilia kinyume na maumbile. Na hapa nilipo nina maumivu makali sana. Na sijui nifanyaje.
Mbona huyo mume wako ni katili sana? Hivi huyu ni binadamu kweli? Kwa nini usimshtaki labda?
Naanzaje kumshtaki mume wangu wakati manyanyaso, kipigo, matusi, dharau, kushinda njaa, hiyo imekuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kazoea matatizo, shida kama hizo. Usijali, mimi nitakusaidia kama uko tayari, lakini maana ataendelea kukunyanyasa kama utakaa kimya.
Hodi. Asante. Habari ya saizi? Oh, jina langu naitwa Humphrey. Mimi ni kaka yake na Maria rafiki yako. Bila shaka unamfahamu.
Maria huyu jirani yangu?
Yes. Kama ambavyo nimejitambulisha, mimi naitwa Humphrey. Natokea ustawi wa jamii na tunadili hasa na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Kuna mama amenielekeza Maria kuhusu wewe, na ndio maana nikaona ni bora nipitie hapa kabla sijaenda kazini niweze kuzungumza machache na wewe. Kwa kifupi, kabla sijapata kujua mengi kuhusu wewe, ningeomba nikupe elimu fupi sana juu ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Tunapozungumzia unyanyasaji wa kijinsia, tunazungumzia jambo lolote ambalo linampotezea mtu haki yake, linapoteza thamani ya mtu, linamnyima mtu utu wake. Hayo yote kwa pamoja tunaita unyanyasaji wa kijinsia. Na unyanyasaji wa kijinsia umegawanyika katika matabaka tofauti tofauti. Kuna unyanyasaji wa kijinsia kisaikolojia, kuna unyanyasaji wa kijinsia kiuchumi, kuna unyanyasaji wa kijinsia kingono na kadhalika. Pia tunapozungumzia unyanyasaji wa kijinsia kingono, tunagusa katika sehemu tofauti tofauti. Kuna ndoa za utotoni, ndoa za kulazimishwa, lakini pia kubakwa, kuingilia, yaani kulawitiwa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa nini nimeamua kuzungumzia swala la unyanyasaji wa kijinsia hasa kingono? Kuna baadhi ya mambo ambayo Maria ameniambia kuhusu wewe, na ndio maana nikaona ni vyema nikaja nikazungumza na wewe leo hii. Labda nikutoe shaka tu, wakati mwingine unaweza ukahisi ni wewe peke yako ambao unafanyiwa matukio kama haya. Kuna wengi ambao mpaka sasa wamefika ofisini kwetu na kutuelekeza matatizo yao, Na kama serikali tukashiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha ni namna gani tunatatua matatizo yao na sheria ifuate mkondo kwa wale ambao wanakuwa wamekiuka mila na desturi zetu, na sasa wanafurahia maisha yao, wao na wenza wao, wao na familia zao, wao na ndugu zao wa karibu. Wakati mwingine unaweza kuhisi ni wewe pekee unayesumbuka na haya na hauna sehemu ya kukimbilia, lakini nikuweke wazi na nikutoe shaka kwamba serikali ipo kwa ajili ya kumsaidia kila mwananchi wake. Sio wanawake tu, kuna wanaume wengine ambao wananyanyasa wanawake zao. Tumepokea kesi nyingi sana ofisini kwetu, lakini zote tunazishughulikia na kuna baadhi ya watu tayari wameshapata amani na furaha kwenye maisha yao, kwenye ndoa zao. Nikusihi tu jambo moja, kama mtakuwa tayari kuonyesha ushirikiano na kuahidi, mimi pamoja na wafanyakazi wenzangu tutahakikisha unapata haki zako za msingi na unaepukana na manyanyaso yote ambayo yanakukuta ndani ya ndoa yako. Lakini kikubwa ni wewe tu kuonyesha ushirikiano pamoja na sisi. Na sio wewe tu, kuna wengi ambao wanakumbana na changamoto kama hizi, lakini wameamua kukaa kimya tu majumbani kwao. Pengine kwa namna moja au nyingine hawajui ni mahali gani sahihi pa kupeleka malalamiko yao, ambapo wanaweza wakapatiwa ufumbuzi wa matatizo yao. Mimi na wewe tunapaswa kuwa mabalozi wa kuhakikisha tunatokomeza unyanyasaji wa kijinsia.